بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea na darasa letu la fiqhi katika kitabu cha Almiftahu libaabi-Nnikaah. Leo tuko katika mlango wa azzaujatu, mke. Ni sharti gani ambazo katika nikaha zinampasa mke awe ataolewa, mwanamke kuolewa? Asema mwenye kitabu ya kwamba yushtaratu fi zawjati kaunuha untha yaqinan, yashurutishwa kwa mke awe ni mwanamke. Zauja ni mbea, yani yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenda wa yule mwanamume, awe ni mwanamke yaqin. Mwanamke yaqin kwa maana haitosihi nikaha ya mwanamke au nikaha ya khuntha. Wa in banat unuthatuhu, hata ukadhihiri ule uke wake, kwa sababu tulizozitaja hapo jana. Sasa mwanamke awe ni mwanamke ndiye ataweza kuolewa. Ikiwa ni khuntha haitosihi nikaha kama ile. Watayinu, sharti ya pili, na kuainishwa, yani atajwe. Kwa isihi nikaha kadhi ya kuozesha kwamba ankahtuka ihdal mar'ataini, nimekuozesha mwanamke mmoja katika wale wawili au mmoja katika wale wengi, haitosihi mpaka waainishe tayin, imma biwasfin, kwa sifa fulani, au ru'yatin, au nimekuozesha yule, au kumtaja jina, ni lazima. Kwa hiyo baba hawezi kumwambia mwanamume kwamba zawajtuka ibnatayya ama ibnati, nimekuozesha binti yangu, ikiwa ana mabinti wengi nyumbani. Lakini leo atawaambia zawajtuka ibnati, na akawa hana mume mwingine au hana mwanamke, hana binti mwingine nyumbani, ni yule tu, itapita. Au zawajtuka ibnati allati fi dari, na ikawa pale nyumbani hakuna mwingine, pale itapita. Wa an la takuna, na asiwe yule mwanamke muhrimatan, ni mwenye kuhirimia bihajjin au umratin, kama vile mume ikiwa kwenye hija umehirimia au umehirimia umra, nikaha haisihi, kwa sababu la yasihu nikahul muhrima, haisihi nikaha ya mwanamke aliyehirimia. Wa kaunuha, na kuwa kwake yule mwanamke khaliyatan, ni mwenye kufaraghika minan nikahi, kutokamana na nikaha, wa min iddati ghairi alkhatibi, na kutokamana na eda la asiyekuwa yule mwenye kuposa. Kwa maana mwanamke ambaye kwamba ni mu'tadda min ghairi alkhatibi, ikiwa nikaha ni rajiia au ni bain au kwa sababu ya li'an, zote nikaha kama ile haitosihi mwanamke. Kwa hiyo lazima awe kuolewa, awe hayuko katika eda, awe hayuko kwenye nikaha, yani hana mume, ndio nafaa kumua. Huwezi kuwa nikaha juu ya nikaha. Wa alla takuna mulaana, na asiwe yule mwanamke ni mwenye kufanywa mulaana. Mulaana al-li'an ni ile masala ya kuapizana, na al-li'an tataabadu bihi al-hurma batina wa dhahira. Li'an, ukifanyana li'an wewe na mume wako au mume na mke wake, ukifanyana li'an huwa ni haramu ala ta'bidi. Li'an ni mume amsingizie mkewe, amwambie mkewe kwamba yomwendea kinyume, au mke aseme kwamba mume humwendea, yani mke wake, mume aseme mke wake kwamba yuazini, au ana mimba, aseme hii mimba si yangu, wa mume mke akatae, waende kwa hakimu mpaka waapishwe, muona, na kulaaniana. Basi ile uchwa mulaana pale ndoa itavunjika, na baada ya kuvunjika hamfai tena kurejeleana maisha yenu. Hakuna sijui mpaka ulewe na huyu au na huyu, la. Maadamu mmefanyana li'an ndio maisha nyinyi, hamfai tena Kuoana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hadithi iliyokuja kwamba almutalainani la yatanakahani abadan, wenye kufanyiana li'an hawaoani milele. Kwa hiyo sharti nyingine ni hiyo. Wala khamisa, wala mwanamke katika sharti ya kuolewa asiwe yeye ni watano. Ikiwa mwanamke watano hufai kuolewa kwa sababu mwisho wake wanne. In kana zawju hurran, akiwa mume ni muungwana, kwa hiyo mume muungwana mwisho wake wanne. Ikiwa yule mke atakumuoa ni watano, yule mwanamke huwa hana sharti ya kuolewa, atakuwa ishavunjika. Wala thalitha, wala asiwe ni watatu. In kana abdan, ikiwa yule mume ni mtumwa. Kwa hiyo muungwana akioa wanawake watano biaqdin, kwa mara moja, nimeoa hawa watano, nikaha zote zabatilika. Lakini ikiwa alikuwa ameoa watatu kisha akaongeza wanne na watano, akifanya ile watano, ile watano haisihi, itabaki pale pa wanne. Kwa akiwa kwa mara moja ndio itavunjika. Sasa falau idda'at almar'atu, law atadai mwanamke annaha, ya kuwa yeye khaliyatun, ni mwenye kufaraghika, min nikahin, kutokamana na nikaha. Mwanamke akadai mwenyewe, sema bwana, mimi sina mume. Wa iddatin, akasema kwamba mimi sina eda. Qubila qawluha, litakubaliwa lile neno lake, ataaminiwa. Wajaza lilwaliyi khassan kana au aman, wali akiwa ni wali khas. Wali khas tumemweleza ni baba na babu, wali am ni ule hakim na wengineo. Imepasa yafaa kwa ule wali i'timadu qawliha, kutegemea neno lake vile alivyosema. Bikhilafi, kinyume mwanamke, ma law qalat, law atanena mke kuntu zawjata fulani, mke akasema hivyo, nilikuwa ni mke wa fulani, watalaqani, akaniata. Huku nyuma akasema kwa mimi sina mume, mimi sina mume au mimi sina eda, pale kule tasadikiwe neno lake yule mwanamke. Lakini mwanamke akanena kwamba mimi nilikuwa ni mke wa fulani akaniacha, ama au mata anni, au nilikuwa ni mke wa fulani lakini amekufa akaniacha, fa innahu la yuqbalu qawluha binisbati lilwali al-am. Ikiwa ni wali am, yani maana yake ni hakim na wengineo, hawezi kukubali maneno ya ule mwanamke, kwa sababu talaqa na mfano wa talaqa la yathbutu illa bilbayina, talaka mpaka ipatikaniwe ushahidi. Kwa hiyo la yuqbalu qawluha fihi, haikubaliwi maneno ya ule mwanamke pale mpaka alete ushahidi, ikiwa ni waliyun am. Alwaliyu al-am ni ule hakim, illa bibayina, alete ushahidi bitalaqi au alete ushahidi ule mwanamume amekufa. Bikhilafi alwali alkhas, kinyume cha wali alkhas. Wali alkhas baba, babu, hivyo yule, fa inna lahu ihtimada qawliha, yule wali khas anaweza kutegemea na kuyaamini maneno ya ule binti wake au muwaliyati wake. Sasa hizo ndio sharti za mlango wenye kufuata ni taaddudu zawjati, kuangika wake, yani kuhisabika wake, kuwa wake wengi. Asema kwamba yajuzu lilhurri, yafaa kwa muungwana an yajmaa, akusanye baina arba'i zawjatin, baina ya wake wanne. Muungwana anaweza kuoa wake mpaka wanne, basi hawezi kuwa zaidi ya hapo, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Hiyo ndio mwisho ya kuoa. Huwezi kuoa zaidi ya watano, yani ukaoa wanne uongeze na watano, haiwezekani, mwisho ni wanne. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule Ghailan, waqad aslama, alikuwa muslimu na alikuwa na watahtahu ashru niswatin, alikuwa na wake 10. Mtume akamwambia amsik arba'an wa fariq sairahunna, shikilia wanne, walobaki wafariki, yani waache. Kwa hiyo kipimo mwisho katika Uislamu, sheria, muungwana ni aoe wake wanne basi, hawezi wala hakuna ulazima kuoa, la huku kuoa wawili, watatu, wanne. Soma Qur'ani vizuri, hiyo aya inavyoeleza ni ikiwa pana ayama wajane na hakuna wenye kuwastiri, ikiwa pana mayatima, una mke, kuna mayatima na mke wako mmoja hawezi kuwashughulikia hivyo.
Unaweza ukaongeza na sampuli nyingine. Sasa mwana muungwana tumesema kwamba wake wanne. Walilabdi an yajmaa baina ithnataini, mtumwa yeye ataoa wake wawili tu, hawezi kuongeza zaidi ya wawili. Falau tazawaja alhurru khamsan, muungwana lau ataoa wake watano au akthara au zaidi. Fa in kana nikahuhunna murattaban, ikiwa ile nikaha yao ni kupangiliwa na wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, batala fil khamisati, itabatilika nikaha katika ule mke wa tano, wa mafauqaha, na wa sita na wa saba na wa nane zitavunjika. Wa in tazawwajahunna fi aqdin wahidin, akawaoa katika aqdi moja, ndoa moja, mmekuozesha hawa na wake watano, batala fil jamii, zote zile zitabatilika. Kwa hiyo hiyo ndiyo nikaha, ni sampuli hiyo, kwa sababu ibtalu nikahi ile wahida si aula kuliko zile zingine. Kwa hiyo maadamu ameoa kwa mara moja, zote zitavunjika. Kama mtu alooa madada mawili kwa mara moja, akaoa kwa mara moja, zote zavunjika. Lakini akamuoa huyu wa kwanza, kisha akamuoa dada yake, akaozesha dada yake, ile dada yake wa pili ile itakuwa ni batil, imevunjika. Ikiwa kwa mara moja ndio itakuwa ni makosa na zote zitakuwa zimebatilika. Insha Allah leo tutakomea hapa, insha Allah panapo majaliwa. Kesho tutasoma sharti za sigha za nikaha, ile tamshi la nikaha, zawajtuka, ankahtuka, qabiltu, zile zina sharti gani au hunenewa tu? Insha Allah lilwaqti baqiya. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.